Na mimi ndio mlezi na mimi ndio kama mzazi kwa huyu binti. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa jambo ambalo wewe umelianzisha au umeliamua kulifanya, jambo ni jambo la hekima. Kwa hiyo kama yeye kalizia na mmeriziana, mimi sina pingamizi. Mimi ni nani? Sasa mimi kama mzazi au mlezi, wanasema hivi, aliye na dada hakosi shemeji. Kwa hiyo mimi naamini shemeji yangu ndio wewe ambaye ni chaguo lake. Kwa hiyo haina shida, mimi sina kizuizi cha aina yoyote juu ya hilo swala leo.
Bwashe, mimi nisiwe muongeaji sana. Kwa sababu mimi natumai kabisa mdogo wako ni mtu mwenye maadili. Na pia sijui hata niseme nini. Na pia nikupe pongezi. Umepata dada.
Ndio.
Na sitaki kupoteza muda. Kwa sababu mimi ni mtu mzima, pia nina busara. Ningekuwa mimi ni mtu wa kona kona wala nisingefika hapa nyumbani.
Kwa hiyo yani unamaanisha kwamba una mpango wa kumuoa kabisa, umuondoe nyumbani kwetu bana, ukaishi naye huko. Na nyinyi watu wa mjini bana, mwage makini bana huko maana unataka ukaishi naye huko mjini.
Bwashe, Nisiwe muongeaji. Mimi naomba nikuage ili niweze kurudi na nikajipange.
Mbona mapema sana bwana shemeji?
Kwa sababu unajua ninapotoka mapema hapa na pia ninapata muda mzuri wa kutafakari Maandalizi ili nikifika hapa tunafunga ndoa na kipenzi changu kwisha.
Wa kwenda kufanya maandalizi. Safi kabisa. Shemeji, jisikie nyumbani, yani ukifika hapa uhisi kama upo kwako.
Kweli eh?
Na usichoke kuja kwa sababu sisi na wewe tayari tumeshakuwa familia moja.
Asante sana.
Tayari tunakwenda kuwa familia moja.
Familia.
Hamna shida bwana. Aisee, karibu sana nyumbani kwetu, karibu tena.
Ndio.
Usichoke kuja kwetu bwana.
Au usijali, usijali.
Tushakuwa familia. Hey. Hey mister. Sikiliza wewe. Ujio wangu hapa kukufuata wewe, nimekuja kukuambia tu kitu kimoja. Kuanzia leo hiyo mwanzo na mwisho. Hata siku moja, dakika wala saa, usije ukakaa ukafikiria kwamba nilifurahia ujio wako pale nyumbani. Na nimekuja kukupa onyo la mwisho. Leo hiyo mara ya kwanza na ya mwisho kukanyaga pale nyumbani kwetu. Na nisije nikagundua chochote kuhusu wewe, ukaribu wa aina yoyote wewe na mdogo wangu. Namaanisha hivi, sitaki tena ukaribu wewe na mdogo wangu ama mahusiano ya aina yoyote.
Bwashe.
Na nikigundua ama zangu ama zako.
Kwani sasa ni kitu ambacho nimefanya kibaya mimi? Unakuja kuniambia maneno kama hayo?
Wewe nisikilize. Sihitaji kuona una mazoea na mdogo wangu ya aina yoyote. Wala sihitaji kuona ukikanyaga tena nyumbani kwetu. Ninavyoongea hivi, hata simu yako, message yako, nisije nikaona umemtumia mdogo wangu. Na namba yake ufute kuanzia leo.
Nini sasa? Sasa kama ulikuja hujataka sasa si ungesema tu. Yaani mimi nimetoka mbali kwa safari hii. Alafu unakuja kuniletea pesa hiyo.
Riziki fungu mbili, kupata na kukosa.
Kweli unafikiri wanakuwa mambo ya ajabu.
Hey, mtu mzima ovyo. Baba kichawi wewe. Yaani wewe baba uchawi tu, kijiji kizima hicho nakujua ni mchawi. Yaani bado utafute hela, una kazi tu kuanga. Asa uchawi una faida gani? Au unapokea mshahara mwenzetu? Maana mtu akikuangalia mswali swala tano, kumbe usiku kazi tuko ni manyumba ya watu. Muangalie kwanza.
Wewe mtoto wewe. Umetumwa eh? Sasa sikiliza nikuambie. Aliyekutuma mwambie amekosea sana zaidi ya sana. Halafu isitoshe wewe ni mtoto mdogo sana. Nina uwezo wa kukuzaa zaidi ya mara 5. Sasa ninachokuambia, unaponiona kaa mbali na mimi kama kituo cha polisi. Pumbavu wewe.
Lakini uko ndo nishakwambia uache uchawi, tafuta hela, fanya kazi, kazi kuanga tu muangalie.
Bado hujanijua. Endelea kunifuatilia.
Uchawi tu.
Alafu utanijua mimi ni nani.
Mtu lizima aendelea mambo ya kichawi. Fanya kazi. Shamba.
Mike, naomba tafuta kazi ya kufanya. Hii kazi achana nayo kabisa, maana sio nzuri kwa upande wako.
Haya, una shida gani na mimi?
Samahani kwa kupoteza muda wako, ila kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani? Asa mimi na sigara wapi na wapi?
Wewe shika. Nataka uonje utamu ambao mimi nausikia hapo. Shika na ujaribu kidogo.
Nionje utamu.
Au unaionaje?
Hata mimi naiona ni nzuri. Hivi unachukuliaje? Unikome mshenzi wewe. Tena unaona kama kituo cha polisi. Wapo ni?
Zai.
Sakani hujaondoka tu.
Nitaondokaje sasa? Hivi kama kakako alikuwa hataki mimi na wewe tuoane, kwa nini akubali? Mbona muda ule alikuwa ameonyesha sura yake kuna furaha, lakini kumbe ni unafiki mtupu.
Unamaanisha nini?
Mbona una upumbavu mkubwa sana huu?
Sikuelewi.
Zai, wewe ni mtu mzima. Nisikilize. Wakati naondoka hapa, kakako alinifuata nyuma nyuma na kunieleza kwamba mimi hataki kabisa kuniona nikiwa na wewe, na tena nisije nikaja hapa nyumbani kwenu. Mimi kosa gani nimefanya? Kosa gani? Na kama nilikuwa nimekosea na niambie, ni binadamu. Hivi mbona mimi nashindwa kuelewa? Kama alikuwa hataki angeniambia tu. Mimi ni mtu mzima sawa? Na yeye ni mtu mzima. Lakini sio kuna vitu vya ajabu.
Wewe sikia. Kakangu yupo hivyo bana, wewe muongo wewe.
Zai, nisikilize. Yaani ukweli ni kwamba mimi siwezi kukaa mbali na wewe.
Inawezekana. Inawezekana mno. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Sitaki kurudia rudia maneno. Sasa nakwambiaje? Sitaki kuongea sana. Sitaki kurudia rudia maneno. Zai, huyu taarifa zake zote mimi ninazo. Huyu ndio mwanaume uliona ni bora kwako, si ndio? Sio mwanaume anayekufaa tena. Huyu mwanaume hakufai.
Kaka, maneno gani?
Tulia wewe mjinga. Mimi ni kaka yako, lazima unisikilize. Yaani nisikilize na unielewe. Jogoo wa wiki. Sio nini? Tulia.
Basi
unawezaje kuishi na mtu ambaye hana faida?
Wewe ngoja kwanza bwana. Unaniletea pesa Unanitukana vile mdogo wako.
Wewe tulia. Naongea na mdogo wangu, tulia.
Hata kama
ikiwa mtu jogoo wa wiki.
Basi unaniletea pesa mimi.
Mtu afanye kazi. Faida.
Kaka, maneno gani?
Wewe nisikilize nakwambia.
Zaibu ongea basi na kakako.
Nimesema tulia, naongea na mdogo wangu. Sitaki kuongea sana. Tena utulie hivyo hivyo. Hapa ni nyumbani kwetu. Hapa ni nyumbani kwangu. Sasa nakwambiaje? Naomba ondoke. Na hesabu 1 mpaka 3. Sitaki nione sura yako hapo. Huo muondoka hapo.
Kaka, tabia gani?
Tulia wewe mjinga wewe. 1.
Mimi siondoki.
2. 3.
Siwezi, siendi. Okay. Zai, hivi kakako mbona yuko hivi lakini? Wanavuta bangi.
Alafu Zai. Hivi mdogo wangu una shida gani? Wewe unashinda kunielewa mimi kaka yako? Eh? Alafu nakwambia unavimba kabisa, unakasirika. Unavimba nini? Nimeshakwambia yule mimi namjua, taarifa zake zote nimezipata. Unatakiwa kunisikiliza mimi. Mimi ndio kaka yako. Na unajua kabisa tuko wawili. Sasa kwa nini unaishi bila kunisikiliza? Alafu nakwambia ukweli, unavimba, unang'ang'ania, unafula. Wewe. Wewe dogo wewe.
Hivi kaka, wewe unahisi ulichokifanya ni sahihi?
Haijalishi ni sahihi, sio sahihi. Mimi ndo ninayejua na mimi nakutetea wewe hapo. Eh? Mimi nakutetea wewe. Wewe unang'ang'ania, tunang'ang'ania. Wewe, nasema hivi, nisije nikamuona hata siku moja nakuja kanyaga tena nyumbani kwetu hapa. Nitakuja kumkatakata, nitakuja kumgawanyisha viwiliwili vyake hapa. Wewe. Shenzi wewe. Jinga nini? Kasirika kwa kasirika, lakini huwezi kunipangia nyumbani kwangu hapa, mshenzi wewe. Na wale hapo nije nimuone tena amekuja hapa.
Nakuja. Karibu.
Odi.
Karibu shoga yangu.
Asante, habari za hapa?
Hapa nzuri. Sijui uko ulipotoka.
Haya. Mimi huko nilipotoka kuko safi. Mume wako yuko?
Shoga mume wangu wewe nini? Mume wangu mimi amesafiri kikazi. Au una miadi gani? Pita wiki ameondoka.
Hapana. Kwa taarifa yako mume wako yuko huko nenda kujitambulisha. Sijui taarifa ndio hivyo shoga yangu.
Nini? Mume wangu mimi?
Huyo huyo mume wako.
Tusitaniane. Hivi unachokiongea ni serious kweli?
Wewe usitaki kujua mambo mengi sana. Mimi ndo umbea huu nishakufikishia. Bye. Ukae salama.
Sasa shoga yangu, subiri basi tuongee kidogo.
Yeah. Ooh. Riziki
Mume wangu mimi hawezi kufanya vitu kama hivi.
Mume wako ameenda kujitambulisha kijijini, ukweni.
Dada, ini tena una support ya maneno? Mume wangu mimi namwamini. Hawezi kufanya mambo kama haya. Ametoka pale amelia kwamba anaenda safari kikazi. Wewe unaniambia ameenda kijijini kwa mwanamke mwingine.
Hivi mdogo wangu, wewe uko katika nchi gani? Hujue dunia sasa imeisha, na sijui utaletewa mke wa pili au vipi, lakini maneno ndo nayokuambia haya,
Dada, ngoja mimi nikapumzike maana hapa akili haipo sawa kabisa. Kuona namba tu niache. Tutaongea hata kesho tu.
lakini ndo nakuambia ukae likuingia akilini mwako, wanaume wote.
Riziki fungu mbili,
Babe, Mungu asante. Yaani nilikuwa nawaza kwamba nitakupata wapi.
nilitegemea kupata, hatimaye
Kusema kweli mimi mwenyewe sijafurahishwa kabisa na kitendo alichofanya kakaangu. Lakini naomba unisamehe mimi kwa sababu labda ni mimi ndo nimekuleta huku. Yaani sielewi kwanza nikwambie nini.
Zai, mimi nadhani fika unafahamu kabisa kwamba mimi huku ni mgeni. Sifahamu njia nyingi kabisa, sizifahamu. Na pia kakako, mimi nashindwa kuelewa. Kakako anavuta bangi au ni kichaa? Eh? Usingenipigia basi simu nije huku. Nimeacha shughuli zangu nyingi nyingi tena sana tu.
Ndo maana yake nikatanguliza samahani.
Zai, kiukweli mimi siwezi ondoka hapa hii sehemu mpaka nione mimi hatima yako kwako ni ipi.
Sasa utalala wapi?
Zai, mimi ni mwanaume, sawa?
Be?
Nitalala sehemu yoyote, hata vichakani nitalala.
Aha, hebu subiri, tulia nakuja mara moja. Kaka, shika kaka. Sasa babe, umpata sehemu ya kulala. Kwa hiyo utalala kwa hizi siku mbili tatu.
Kivipi yani?
Nimekwambia umpata sehemu ya kulala, utaki au?
Yaani wapi mimi sehemu unaniambia tu sehemu ya kulala, mimi kalala sehemu hata sijui.
Kwa yule kaka.
Unafahamu?
Ndio namjua. Kama ningekuwa simjui ningekupelekaje wewe huko sasa.
Riziki fungu mbili, kupata na kukosa, nilitegemea kupata, hatimaye nimekosa. Mapenzi, mapenzi maumivu, mapenzi.
Kaka ndo huyu hapa.
Aha. Okay, hamna shida.
Haya sawa, ngoja mimi niwaache.
Kafika. Haya, karibu brother.
Sawa.
Marhaba, vipi?
Salama.
Uko poa?
Uko poa.
Haya, twende nyumbani rafiki yangu.
Riziki fungu mbili, kupata na kukosa, nilitegemea kupata, hatimaye
Usiwe na wasiwasi.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya unalia? Zai, mimi nafanya yote haya kwa ajili yako. Na sio kama mimi napenda au nafurahia wewe kukosa. Mimi mwenyewe napenda wewe upate. Napenda sana mafanikio yako. Naipenda sana furaha yako. Zai, mimi nakupenda sana kaka yako. Nadhani nishakwambia ukweli. Kwani yule ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Ni kitu gani ambacho anacho mimi sina?